Hello, shalom shalom. Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu, mahali popote ulipo unaendelea kunifuatilia, lakini pia kwa wewe ambaye unaendelea kunitazama, langu jina naitwa Benjamin Mahega, napatikana kwenye chaneli hii Tunaangaza Pasipo Angazika. Namshukuru Mungu kwa nafasi na kibali tena ambacho ameweza kunipatia katika siku hii ya leo. Lengo na makusudi niweze kusema pamoja na wewe, tuweze kujifunza neno la Mungu katika nyakati hizi tulizo nazo. Nimekuwa ni mtu ambaye nikisema kwamba nyakati tulizo nazo ni nyakati za mwishoni sana, lakini kupitia nyakati hizi pia ni nyakati ambazo watu ambao wamepewa neema na Mungu waweze kusimama, waweze kufundisha, waweze kuhubiri, kwa sababu shetani yupo kazini kutaka kuwaangamiza hao watu. Maandiko yanasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa wanaangamizwa kwa sababu hawajafundishwa, wanaangamizwa kwa sababu hawajapewa habari ya neno la Mungu. Kwa nyakati hizi, pamoja na ugumu wake, pamoja na nyakati kwamba zipo mwishoni, tupo mwishoni. Kwa ni nyakati ambazo inatakiwa tuzitumie sana kuhubiri neno la Mungu, kuwafundisha watu. Naamini ukishalijua neno la Mungu, ukajifunza vizuri neno la Mungu, ukaisoma Biblia vizuri, ukamtaka Roho Mtakatifu akuongoze kile ambacho unakisoma, sidhani kama kuna mtu ambaye atakuja akudanganye kupitia maandiko ukamkubalia, kwa sababu utakuwa tayari umeshalijua neno la Mungu. Leo watu wanaingia kwenye mashimo ambayo kutoka kwao inakuwa ni ngumu sana. Kwa nini wanaingia kule? Wanaingia kwa sababu hawajalisoma neno na hawajahubiriwa habari ya wokovu. Kwa hiyo na ndio maana wanajikuta wanaangamizwa kwa kutokujua neno la Mungu. Sasa leo tena Dokta, nimekuja kwa habari ya kipimo. Bado tupo pale pale kwenye kipimo cha mtu ambaye ameokoka. Leo tupo nafasi ya tatu. Wewe ambaye ndo umekuwa mara ya kwanza, basi nakukaribisha uendelee kufuatilia somo mwanzo. Kipengele hiki ni cha tatu, kwa kuna vipengele viwili nyuma huko, kwa lazima uvifuatilie hivyo vipengele uweze kujifunza kipimo cha mtu ambaye ameokoka. Nilikwambia hauwezi ukawa kanisani kama haujawa na hivi vipengele na kujiita kuwa wewe ni mtakatifu. Unapokuwa mtakatifu, lazima kuwe na vipimo vya kukupima wewe upo katika muonekano gani. Wewe upo katika mstari gani? Nilikwambia kwenye video ya pili, nikakwambia unaweza ukawa ni mgonjwa lakini haujijui. Unatembea lakini wewe ni mgonjwa na haujijui, lakini unajiona upo salama. Ndivyo hivyo hivyo kwenye wokovu, unaweza ukawa unaingia kanisani, unamwimbia Mungu, unamwabudu Mungu, kama hujajipima ukajijua wewe ni nani, basi utakuwa unapoteza muda. Unaweza ukawa upo kanisani, lakini nje huko unafanya tofauti na makusudio ya Bwana. Sasa tulijifunza kipengele cha kwanza katika habari ya kipimo cha mtu ambaye ameokoka, tunampimaje? Nikakwambia habari ya kwanza tunampima kwenye habari ya upendo. Mtu yeyote ambaye ameokoka lazima awe na upendo. Asipokuwa na upendo, basi hapo lazima kuwe kuna changamoto, kwa sababu Mungu mwenyewe aliupenda ulimwengu akamtoa mwanaye wa pekee. Maana yake hapo ndipo Mungu alianza na neno upendo, akauthamini ulimwengu, akaupenda ulimwengu, akaona nitawasaidiaje hawa wanadamu, ndipo akamtoa mwanawe wa pekee. Kwa tunaanza na neno upendo, tulijifunza tukaelewa, ndo kipimo cha kwanza kumpima mtu ambaye ameokoka, je, ana upendo? Tulipotoka hapo, tukaja tukapima kipimo, tukakitazama kipimo cha pili kilichokuwa kinasema habari ya matendo yako. Umeokoka, lakini nje sasa matendo ni machafu. Kijana upo kanisani, nje sasa unatongoza vibinti vya kila aina. Binti upo kanisani, nje sasa umewapanga vijana Takribani vijana 20 na wote hao vijana unawakubalia, unasema wewe utakuwa mme wangu, huyu utakuwa mme wangu. Kwa hiyo tunatazama vipimo, tunakupima kwenye hivyo vipimo. Je, wewe ni mtu wa design gani? Tayari tumeshapima vipimo viwili, nikakwambia unayenisikiliza kajipime kwenye hivi vipimo kwamba je, wewe una upendo au matendo yako yamekaaje? Ukijiona ndani ya hivyo vitu haupo sawa, elewa basi upo unafanya kazi bure, bali utengeneze ili uweze kwenda sambamba na makusudi ya Mungu. Sasa tunaingia kwenye kipengele cha tatu. Kipengele chetu cha tatu kinasemaje kwenye habari ya kipimo? Mtu ambaye ameokoka tunampimaje? Mtu ambaye ameokoka tunampimaje? Tunamtazamaje? Tunatumia kipimo gani kingine ambacho tutaweza kumpima huyu mtu ambaye anajiita ameokoka, yupo kanisani? Hatutaki wokovu wa kuigiza, tunataka wokovu ambao tunapokuwa nje ya mazingira ya kanisa tuwe na huo wokovu kama tupo kanisani. Na ndio maana wengine leo wamekengeuka, wanakuambia Mungu hatazami mwili, Mungu anaangalia roho. Sasa kama Mungu anaangalia roho, lakini tukiangalia Biblia inasema kwenye Wakorinto, Biblia inasema ya kwamba hamjui kuwa mwili wenu ni hekalu la Mungu. Hakusema hamjui kuwa roho, mwili. Tumeanza kwanza na mwili huu unaoonekana nje ni hekalu la Mungu, na mtu akiuharibu mwili ameliharibu hekalu la Mungu. Kumbe wala sio mtu mwingine, unaweza ukaliharibu wewe mwenyewe mwenye mwili. Mwili wako unauweka lafulafu, unauvalisha mavazi ya kishetani, unauvalisha mavazi ya kipepo, basi elewa wewe mwenyewe ndo unaanza kuharibu mwili wako. Kwa hiyo kuingia kule sio solution sana. Nilishasema kwenda kanisani sio solution sana. Kanisa lako tunalitazama nje kule unakoishi, watu wanakusomaje? Watu barua yako wanaisomaje? Kuna vijana tunao kanisani, lakini huko nje wanatambulika majina ya kipepo, wanatambulika majina ya kifrimasoni, wanatambulika majina ya kijinga, hayana utukufu wowote mbele za Mungu. Sasa kipengele cha tatu katika habari ya kipimo, tunamtazamaje mtu ambaye ameokoka? Kipengele cha tatu kinasema ibada. Miongoni mwa sehemu ambazo tunatakiwa tumtazame sana mtu ambaye ameokoka, lazima awe mtu wa ibada. Lazima awe mtu wa ibada. Mtu huyu, mtu ambaye ameokoka, mtu huyu ambaye tunataka tumpime, tutampima kwa kipimo cha ibada. Je, kwenye upande wa ibada ni mwaminifu? Je, kwenye upande wa ibada anafanya ibada sawasawa na kusudi la Mungu? Ukisoma kwenye kitabu kile cha Matendo sura ya 3, tunamuona mtu mmoja anaitwa Petro na Yohana walikuwa wakikwea kwenda hekaluni muda wa saa 9. Je, huyu mtu ambaye ameokoka leo tunampima kwenye habari ya ibada, ni mwaminifu kuanzia muda wa kuhudhuria ibada? Naomba uendelee kubaki hapo hapo, tujifunze habari ya vipimo hivi. Unajua, tunapoweka agano, tunaweka agano na Mungu kwamba majira fulani tunaanza ibada. Hilo ni agano ambalo tumeliweka, ni agano ambalo sisi wenyewe tumekubaliana na Mungu. Lakini kama tumeweka ibada ianze saa 3:30, mtu unakuja saa 5, miongoni mwa vitu ambavyo havimpendezi Mungu ni kuvunja agano ambalo wewe mwenyewe umeliweka na Mungu wako. Hapo tu ndo unapokosea ibada. Je, unahudhuria ibada? Kuna watu leo makanisani wanaingia Jumapili by Jumapili. Nilisha kuzungumza hiki kitu. Mtu anaenda kanisani Jumapili mpaka tena Jumapili, lakini hapa katikati kuna ibada za katikati ya wiki haonekani. Sasa hapa naweza nikakutetea wewe ambaye umeajiriwa, naweza nikakutetea wewe ambaye umeajiriwa, of course kazi ya bosi wako. Nataka niongee na wewe ambaye umejiajiri, alafu kwenye ibada Haufiki kwa muda maalum, au wakati mwingine hauendi ibadani, unathamini biashara yako. Nitakutetea wewe ambaye umeajiriwa, kwa sababu kuna wakati umeajiriwa kwenye ofisi ya mtu ambaye hajaokoka. Hujaajiriwa, umeajiriwa kwenye ofisi ambayo mtu hajaokoka, hamjui Mungu. Naweza nikakutetea hapo. Lakini kwa wewe ambaye una kazi yako, umejiajiri wewe mwenyewe, ibada ya siku ya katikati ya wiki inajikuta inachukua ndani ya masaa mawili matatu, inaanza saa 10, saa 12 imeshaondoka. Haufiki na hauna mtu wa kukuuliza ulikuwa wapi, lakini kwa sababu unathamini biashara unashindwa kuthamini ibada. Tutakupima hapo kwamba huyu mtu kweli ameokoka kama ibada hahudhurii kwa muda maalum. Maandiko yanasema hivi kwenye kitabu kile cha Wafilipi. Ngoja tumwangalie Paulo hapa, alafu tutaangalia pia kwenye kitabu cha Waebrania. Ngoja tumwangalie Paulo hapa. Paulo anasema kwenye kitabu kile cha Wafilipi sura ya 2 na ule mstari wake wa 26, mstari wa 17, mstari wa 17. Wafilipi sura ya 2 17. Maandiko matakatifu yanasema, naam, hata nikimiminwa juu ya dhabihu na ibada ya imani yenu, na furahi tena na furahi pamoja nanyi nyote. Hapa ni Paulo anasema. Lakini tukirudi kwenye kitabu cha Waebrania, Waebrania 12 na ule mstari wake wa 20 na ule mstari wake wa 28. Waebrania 12:28. Maandiko matakatifu yanasema, basi kwa kuwa tunapokea ufalume usioweza kutetemeshwa, na muwe na neema ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza pamoja na unyenyekevu na kicho. Tumtolee Mungu ibada. Tunaposema Mungu tumempokea Roho Mtakatifu, tumempokea Yesu, tumempokea Roho Mtakatifu, lakini ndani ya huyo mtu ambaye anasema amempokea hakuna moyo wa ibada. Kumbe ibada ni ya muhimu sana. Ibada ni kitu cha muhimu sana kwenye maisha ya wokovu. Kwa mtu ambaye ameokoka, ibada ni muhimu sana. Lakini sisi tunacheza na ibada, tunathamini biashara kuliko kuthamini ibada. Tunaposema tumepokea roho isiyoweza kutetemeshwa, ni lazima tuendelee hiyo roho kuimwagilia. Tunaimwagiliaje? Tunaimwagilia tunapohudhuria ibadani. Lakini hatuna hizo level za kuhudhuria ibada, na ni kwa sababu tumethamini biashara, tukamdharau Mungu, tukaona Mungu ni wa Jumapili by Jumapili. Yaani tunaona Mungu ni wa siku moja tu kwenye maisha yetu, pasipo kujua hata hiyo biashara ambayo wewe leo unaifanya ni Mungu ndo kakupa. Moyo wa ibada uko wapi? Kipimo tunachoanza kukupima, kipimo cha tatu, baada ya kupima upendo, tukakupima matendo, tunakupima ibada. Lazima tupime kwenye muda wa ibada, unaingia, unawahi, unahudhuria au unachelewa ibada. Kuna watu kwenye habari ya Mungu, tunapozungumza habari ya Mungu, kuna watu kwenye habari ya Mungu yaani wanakuwa hawana muda na habari ya Mungu, ila wana habari ya biashara, ya kazi, ya vitu vinavyowahusu wao. Hivi ulishawaiona mtu kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa upo kazini, alafu siku ya Jumapili kuna wengine mpaka Jumamosi wako ibadani, wako kazini, lakini siku ya Jumapili ni siku ya kumwabudu Mungu. Unashangaa unapigiwa simu, leo mama mdogo anakuja kukusalimia, unaahirisha kwenda ibadani. Sikiliza, unaahirisha kwenda ibadani Unaamua kumsubiria mama mdogo. Mama mdogo mwenyewe anakuja saa 7, ibada inaisha saa 6. Shetani hapo anakuvuruga shetani, usihudhurie kwenye ibada, kwa sababu anaamini kwenye ibada kuna baraka, kuna mambo ambayo unaenda kuyapokea, alafu kija huku utamkanyagia shetani. Na ndio maana shetani anacheza sana kwenye muda wa ibada kwa watu wote, walokole wote. Yaani sasa hivi makanisa mengi kwenye habari ya ibada yamezembea. Makubaliano tuingie kanisani saa 4, saa 3, saa 2. Cha ajabu mtu anakuja saa 4. Ibada tunakupima kwa mtazamo wa ibada. Unahudhuriaje ibada yako? Umeweka agano gani kuhusu ibada na Mungu? Agano lako linaanza saa ngapi? Umeliweka hilo agano lako kwa muda gani? Je, unalitimiza kama jinsi mlivyokubaliana wewe na Mungu? Kwa kipimo cha tatu, tunapokupima kipimo hiki, tukakupima kipimo hiki, tunakuja tunakupima tena kwenye ibada, lazima tukupime umesimamaje na Mungu. Kwa wewe unayenisikiliza, una rafiki yako kaokoka, tunampima kwenye ibada, kampime kwenye ibada. Wewe unayenisikiliza, umesimamaje kwenye habari ya ibada? Umekaaje kwenye habari ya ibada? Jipime kwenye kipimo hiki, ukajipime kwenye habari ya ibada. Je, upo sawa sawa au umedondoka? Mungu akubariki sana. Tukipata tena nafasi, Mungu akitupa, tutakuja tuangalie kipimo kingine cha mtu ambaye ameokoka. Tunampimaje tujue kwamba ni mgonjwa au amesha kufa? Kuna watu wengine wameshakufa, tupo nao, lakini ni wafu kwenye wokovu. Sasa tukishawapima tutajua dawa zao ni nini, tuwape nini waweze kusimama. Dokta niko hapa, nitakupima, nitakupa vipimo vya kujipima kwenye habari ya wokovu. Langu jina naitwa Benjamin Mahega, tunaangaza pasipo angazika. Amen.